Unajua timu bado inafanya maboresho kwa kuongeza mikataba ya wachezaji ambao tayari inaelekea kuisha mwishoni mwa msimu huu, kutokana na maelekezo ya mwalimu anavyoona wachezaji anaofanya nao kazi katika mashindano yote. Unajua bado timu inafanya maboresho kwa kuongeza mikataba ya wachezaji ambao tayari inaelekea kuisha mwishoni mwa msimu huu kutokana na maelekezo ya mwalimu anavyoona wachezaji anaofanya nao kazi katika mashindano yote. Sasa kwa taarifa hiyo ni kuambie tu kwa taarifa yako, wametajwa wachezaji wawili ambao wamepewa mkono wa kwaheri rasmi kuhusiana na hayo maboresho ambayo yanafanywa, mkono wa bye bye, mkono wa tutaonana tena, katafute maisha sehemu nyingine. Naweza kusema hivyo kama ndo mambo yalivyo. Kwa hiyo wapo nyota ambao wametajwa na huenda wakaangukia kwenye vilabu hivi vya vinavyokuwa vinapambana kuweza kushindana. Unafahamu ushindani uliopo kati ya Yanga pamoja na Simba. Sasa nayo taarifa kubwa sana kuhusiana na wachezaji wawili ambao wanatajwa hapo au ambao nakuja kuweza kuwazungumzia kupitia kwenye taarifa hii. Karibu sana, kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi pamoja na nyingine nyingi tutakazoendelea kuweza kuzichapisha zitakuwa zikikufikia kwa wakati. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, tuweze kufahamu, tuweze kujuzana kwamba kuna kipi ambacho kimetokea, kipi ambacho kinaendelea. Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo imefanya usajili wa wachezaji kadha wa kadha kwenye dirisha kubwa pamoja na dirisha dogo, na waliamua kuweza kuacha pia baadhi ya wachezaji kwenye dirisha hilo. Na pia Yanga sasa hivi wanaye kocha mpya ambaye amekuja na falsafa zake, Bwana Nasruddin, ambaye huenda naye akawa na watu wake ambao atawataka au wale ambao wataona kwamba wanafaa kuweza kubaki, basi watabaki, ila wapo wale ambao ataona kwamba hawa bwana kwa hatua hii ni mkono wa bye bye. Sasa kama ilivyo kwa upande wa Yanga, hivyo hivyo ilivyo kwa upande wa Simba kule ambako inaelezwa kuwa kocha mkuu wa Simba Bwana Didier Gomes na Darosa ameueleza uongozi wa timu hiyo kuachana na kiungo mshambuliaji Ibrahim Ajib na beki wa kushoto Bwana Gadiel Michael Mbaga. Gadiel Michael Mbaga ambaye ametajwa pia kutokana na kutofurahishwa na uchezaji wao kwa kile ambacho kimeweza kuweza kueleza. Kwa sasa Simba ipo katika mkakati mzito wa kuweza kuboresha kikosi hicho na kuweza kuona jinsi gani ambavyo wataendelea kuweza kutoa ushindani kwa kuongezea mikataba baadhi ya wachezaji wao, na mpaka sasa tayari wameshamalizana na Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala pamoja na nahodha kapteni mwenyewe John Raphael Bocco pamoja na Shomari Kapombe, beki huyu mwingine ambaye wameweza kuweza kumalizana naye. Ajibu na Gadiel walijiunga na Simba kwa mkataba wa miaka miwili, kila mmoja wakitokea Yanga, huku Ajibu akiwa nahodha wa timu hiyo aliyekuwa na rekodi ya kufunga mabao 7 na kutoa pasi za mwisho 17 kwenye ule msimu wa 17-18, yani 2017 2018. Kwa mujibu wa taarifa ambazo ninazo ni kwamba Simba imesema kuwa tayari Gomez ameshatoa maelekezo yake kwa uongozi wa timu hiyo juu ya wachezaji hao kutokana na kutokuridhishwa na aina ya uchezaji wao, hivyo ametaka waachwe katika usajili ujao. Manake ni kwamba hawatakuwa sehemu ya kikosi kwenye msimu utakaokuja. Ukiangalia Shomari, Bocco na Shabalala, na mnukuu mtoa taarifa anasema licha ya viwango bora kuonekana hadharani, lakini bado mwalimu alipitisha majina yao Ajibu na Gadiel. Mambo yamekuwa tofauti kwa sababu hafurahishwi na uchezaji wao, hivyo ametoa maelekezo ya kuwa waachwe msimu ukiisha. Ndivyo ambavyo taarifa ameweza kuitoa Mtoa taarifa akaendelea kusema, unajua bado timu inafanya maboresho kwa kuongeza mikataba ya wachezaji ambao tayari inaelekea kuisha mwishoni mwa msimu huu kutokana na maelekezo ya mwalimu anavyoona wachezaji anaofanya nao kazi katika mashindano yote. Kwa hiyo bwana Gadiel Michael pamoja na Ibrahim Ajib sasa sio tetesi tena. Mwanzo ilikuwa ni inasemekana. Sasa hii ni rasmi kwa mujibu ambavyo taarifa zimeweza kuweza kutolewa, na ingekuwa si hivyo basi tungewaona miongoni mwa wachezaji ambao wangeongezewa mikataba, kwa sababu wale ambao baadhi yao mikataba imemalizika au ilikuwa inamalizika, tumeona tayari wameshakwisha kuweza kuongezewa. Mtu kama John Raphael Bocco ameongezewa mkataba, mtu kama Mohamed Hussein Zimbwe Junior ameongezewa mkataba, mtu kama Shomari Kapombe, nataka kuchanganya na Kibwana bwana Shomari. Huyu ni Shomari Kapombe ameongezewa mkataba pia. Kwa hiyo unaweza kuona mwalimu manake ni kwamba hao ameridhishwa nao kwa jinsi ambavyo ameweza kuweza kuwatazama kwenye mazoezi na kwenye michezo ambayo wamepata nafasi ya kuweza kucheza. Sasa kwa bwana Gadiel Michael na Ibrahim Ajib mambo yameonekana kuwa magumu sana kwa upande wao, na unakumbuka hawa ni wachezaji ambao walikuwa wanaaminika sana na walikuwa hawakosi nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza cha Yanga kabla ya wao kuweza kujiunga na Simba. Na Gadiel Michael aliondoka wakati Tanzania inashiriki katika mashindano ya AFCON. Kumbukumbu ziko vizuri, ulikuwa ni msimu wa 19-20 pale. Aliondoka, alivyoenda kule hakurudi tena Yanga, kwa kile ambacho kilielezwa kwamba wameshindwana kwenye masuala ya mkataba. Ibrahim Ajibu hivyo hivyo ilikuwa ni masuala ya mkataba, wakaenda upande wa pili. Sasa je, hivi wananchi, je, mnasemaje? Kwani mko tayari kuwapokea Gadiel Michael pamoja na Ibrahim Ajib Kadabra, mzee wa maasisti? Kama mko tayari hebu semeni tuko tayari. Ila hao jamaa wametajwa kwamba kocha hana malengo nao katika msimu utakaoanza au mara baada ya msimu huu kuweza kumalizika. Pengine tusubiri, huenda wakarejea nyumbani bwana. Mkataa ni mtumwa, kwa hiyo huenda wakarejea nyumbani, na hatufahamu sasa kama nyumbani na wenyewe wanawahitaji kwa hivi sasa. Pengine nyumbani na wenyewe hawana hesabu za mtu kama Ibrahim Ajib pamoja na Gadiel Michael. Big up sana kwa Thomas Nyarusanda, alafu big up kwa Mohamed Ali anasema huyo kapteni wa Tanzania Prisons atoe ushahidi wenye kueleweka na uchunguzi ufanyike wa kina. Ikiwa sio kweli, hatua kali za kisheria zichukuliwe ili iwe fundisho kwake na wengine wenye tabia kama hiyo, na ikiwa ni kweli basi klabu ya Yanga iwajibishwe. Ndivyo ambavyo ameandika bwana Muhd Ali, na wengine wengi tutaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu zitakazofuata. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Wananchi, Gadiel Michael na Ibrahim Ajib, nimeuliza tena, je, bado wana nafasi au nyie mnasemaje?